Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Brothers popote ulipo, karibu sana katika News Trendz kwa siku ya leo tarehe 22 Septemba 2025. Mimi naitwa Godwin Mawanja aka Kaka G. Bana, katika News Trendz kitaifa leo na taarifa kuhusiana na huzuni na simanzi ambayo imetanda nyumbani kwa aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu Mzumbe Ndaki ya Mbeya, Shairose Mabula mwenye umri wa miaka 21, ambapo waombolezaji wamekusanyika kuaga mwili wake katika mtaa wa Uzunguni jijini Mbeya. Shairose alikutwa ameuawa kwa kuchomwa moto na watu wasiojulikana Septemba 16, 2025, siku mbili baada ya baba yake mzazi Dr. Mabula Mahande kutoa taarifa polisi kuhusu kupotea kwake. Mwili wa marehemu tayari uliwasili nyumbani kwao huku simanzi kubwa ikitanda, na mwili huo umezikwa Septemba 20, 2025 eneo la Iwambi jijini Mbeya. Mungu ailaze roho ya marehemu Shairose Mabula mahali pema peponi, amen. Lakini pia taarifa nyingine kuhusiana na askari wa jeshi la magereza mkoani Njombe Erasto Mlelwa mwenye umri wa miaka 26 amejiua kwa kujirusha kutoka kwenye gari la polisi baada ya kubainika kushiriki mauaji ya askari mwenzake wa jeshi hilo Dikraka Mwamakula mwenye umri wa miaka 24 huko Loliondo, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma. Hayo yamebainishwa Septemba 21, 2025 na kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmud Mbanga wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya jeshi la polisi mkoani humo. Amesema jeshi hilo lilikuwa linaendelea na uchunguzi kufuatia taarifa za kupotea kwa askari Dikraka Mwamakula ambaye aliripotiwa kupotea tangu Septemba 7, 2025, ambapo mara ya mwisho alikuwa na askari mwenzake Erasto Mlelwa. Amesema askari hao walielekea eneo moja lililofahamika kwa jina la Lilondo huko Madaba kwa ajili ya kuangalia mashamba, lakini baada ya hapo Mwamakula hakuweza kuonekana mpaka jeshi la polisi lilipoanzisha uchunguzi wa kina, ambapo watuhumiwa hao wawili baada ya mahojiano waliweza kuonyesha mwili wa Dikraka mahali ulipo ukiwa na majeraha makubwa eneo la kisogoni, lakini mwili wake ukiwa umechomwa moto na kufukiwa katika eneo la mashamba. Wakati jeshi la polisi linaenda hospitali ya Loliondo kwa ajili ya kumpata daktari ili kufanya uchunguzi wa mwili huo, yani postmortem, mtuhumiwa Erasto Mlelwa aliamua kujiondoa uhai wake kwa kuruka kutoka kwenye gari na kuangukia kichwa. Mwili wa marehemu Dikraka umehifadhiwa katika hospitali ya Kibena kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi, lakini mwili wa Erasto Mlelwa ambaye amejiua upo huko Madaba kwa ajili ya kusubiri uchunguzi wa madaktari. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Veronica Muhale mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kata ya Endagawa wilaya Hanang mkoani Manyara, anadaiwa kumjeruhi mume wake Josephat Kasi mwenye umri wa miaka 45 kwa kuzikata kwa kisu sehemu zake za siri na kuzitupa nje ya nyumba. Imeelezwa kuwa chanzo cha Veronica kufanya hivyo ni wivu wa mapenzi, ambapo baada ya kufanya tukio hilo mtuhumiwa alijisalimisha kwenye kituo cha polisi. Kwa mujibu wa majirani na mashuhuda akiwemo Mohamed Ramadhan mwenye wa kitongoji, amesema kuwa alisikia yowe na alipofika eneo la tukio alikuta kiungo hicho cha mwili kikiwa nje. Na katika News Trendz kimataifa ni kuhusiana na Brenda Biya, binti wa rais wa Cameroon Paul Biya, amewataka wananchi wa Cameroon kutompigia kura baba yake katika uchaguzi mkuu mwaka huu, akimlaumu kwa utawala usiofaa wa miaka 43 madarakani. Paul Biya ambaye ametawala Cameroon tangu mwaka 1982 ni miongoni mwa viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi duniani. Brenda, binti pekee wa Rais Biya, ameibuka hadharani na kuwaomba wananchi wa taifa hilo wasimpigie kura baba yake katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Brenda anajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la King Nast. Ametoa wito huo wakati wa matangazo ya moja kwa moja kwenye TikTok Live, ambapo alimtuhumu baba yake mwenye umri wa miaka 92 kwa kuingiza nchi kwenye umaskini, ukosefu wa ajira na mkwamo wa maendeleo kwa miongo kadhaa. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya siasa barani Afrika kwa mtoto wa rais aliye madarakani kumpinga wazi wazi mzazi wake kisiasa. Jaji wa mahakama ya shirikisho la Florida ametupilia mbali kesi ya madai ya kashfa ya shilingi trilioni 37 sawa na dola bilioni 15 za Marekani iliyofunguliwa na Rais Donald Trump dhidi ya gazeti la The New York Times. Jaji Stephen Merryday alisikiliza kesi hiyo iliyofunguliwa Septemba 15, 2025. Ametoa uamuzi huo Ijumaa Septemba 19, 2025 na kuikosoa kwa misingi ya kiuandishi na kisheria. Jaji Merryday kwenye hukumu yake amesema kuwa malalamiko hayo yanahusu kitabu cha makala moja yaliyoandikwa na waandishi wa The New York Times Russ Buettner na Suzanne Craig hayakuwa sahihi kisheria. Katika uamuzi wake wa kurasa 4, Jaji Merryday ameandika malalamiko yanapaswa kuwa taarifa fupi ya moja kwa moja yenye kueleza madai kwa wazi na kwa heshima ili kuwafahamisha walalamikiwa kuhusu asili na maudhui ya mashtaka dhidi yao. Ameendelea kusema malalamiko si kipaza sauti cha matangazo ya kisiasa wala si jukwaa la hotuba ya jazba ya mkutano wa hadhara. Jaji huyo amempa Trump siku 28 kuwasilisha malalamiko yaliyorekebishwa yasizidi kurasa 40. Hizi ndizo zilizo trend zaidi kwa siku ya leo kupitia News Trendz ya Bongo Brothers. Mimi naitwa Godwin Mawanja aka Kaka G. Asante kunitazama, asante kunifuatilia.